Na mtazamaji wangu wa kituo chako nambari moja cha Kenyan Media, karibu kwenye matukio hivi punde. Tafadhali kile ambacho nakuomba, chukua sekunde yako moja uweze kupiga subscription, uweze kujiandikisha kama mwanachama wa kituo chako nambari moja cha Kenyan Media. Straight out tuweze kuangazia ile ambayo imeweza kutokea, ni kwamba mhubiri wa Mungu ambaye ni Pastor Ezekiel Odero ameweza kuvunja ukimya ama ameweza ku break silence masaa machache tu baada ya kuweza kutolewa ama baada ya kuweza kukaa released kutoka upande wa Shanzu, ambapo alikuwa amezuiliwa kwa zaidi ya wiki moja kwa tuhuma kwamba aliweza kuhusika katika kesi ama kisa cha kuwaua waumini ama kuwaua Wakenya katika kesi ambayo inamkumba Pastor Paul Mackenzie. Pastor Ezekiel Odero kipindi ambapo aliweza kutoka gerezani, mpenzi mtazamaji, aliweza kusema kwamba anamshukuru kwanza Mwenyezi Mungu kwa kuweza kumpigania na kuweza kusema kwamba iwapo Mwenyezi Mungu ataamua kukupigania, hakika atakupigania, kwa sababu ameweza kujifunza kitu kipindi ambapo aliweza kuwekwa kwa jela bila makosa yoyote. Mwenyezi Mungu akaweza kuintervene na akaweza kutolewa ndani. Kitu cha pili, Pastor Ezekiel wakati ambapo aliweza kutoka kule kwa jela, mpenzi mtazamaji, aliweza kupeana chakula lori mbili kuweza kuelekea upande wa Turkana katika refugee camps, mpenzi mtazamaji, kuja kuhakikisha kwamba kile chakula kitawasaidia. Kuna wale watu ambao wako kwenye refugee camps, mpenzi mtazamaji. Aliweza kusema kwamba kipindi ambapo alikuwa kwa jela aliweza kushuhudia ile njaa yenye watu wanapitia, akaweza kusema kama kwa jela ndio watu wanapitia njaa hivyo, what about wale wenye wako kwa refugee? Hivyo basi akaweza kupeana lori mbili ya chakula kuweza kuelekea upande wa Turkana. Kipindi hicho hicho, mpenzi mtazamaji, hata kama serikali bado haijaweza kufungulia kanisa zake, Pastor Ezekiel Odero aliweza kutangaza rasmi kwamba service za kanisa zake hapa nchini za New Life zinaanza rasmi mnamo siku ya Jumapili tarehe 7 mwezi wa 5 mwaka 2023. Licha kwamba serikali kuu haijakubaliana kufungua kanisa zake, licha kwamba mahakama ya Mombasa iliweza kusema kwamba kanisa zake ziweze kufunguliwa mara moja na service ziweze kuendelea. Kitu kingine mpenzi mtazamaji, onyo lingine ambalo aliweza kutuma kuelekea kwa Rais William Samoei Ruto ni kwamba Pastor Ezekiel aliweza kuzuia serikali ya Bwana Ruto kuja kufreeze ama kuzuia ile huduma ya benki zake ambazo anamiliki hapa nchini. Kumbuka kwamba Pastor Ezekiel anazo benki accounts za service kama kanisa, huduma yake ya Injili ambazo ni 15. Kwa hivyo Ezekiel aliweza kuelekea mahakamani, mpenzi mtazamaji, akakuja kuweka kesi kule ambayo iliweza kuzuia utawala wa Bwana Ruto kufreeze akaunti zake. Kumbuka kwamba Rais William Samoei Ruto na utawala wake walikuwa wameamua kwamba lazima waweze kuchunguza mali yake, waweze kuona ni kipi anapata hiyo mali kwa njia gani. Lakini bahati nzuri mchungaji wa Mungu, ile mali yake ama yale ya mali yake iliweza kuchungwa na serikali baada ya mahakama kuweza kusema kwamba itakuwa ni vizuri kabisa kuweza kuzuia zile bank account zake mhubiri hapa nchini. Habari nyingine mpenzi mtazamaji ni kwamba Pastor Ezekiel kipindi ambapo aliweza kuachiliwa kipindi cha huduma ya jioni mnamo tarehe 4 Alhamis jioni, kipindi ambapo aliweza kutolewa kule, alifululiza moja kwa moja na kuweza kuelekea katika kanisa lake upande wa Mavueni, kama sijakosea ni upande wa Mavueni, mpenzi mtazamaji, na kuweza kufanya huduma ya jioni. Katika hiyo huduma, mpenzi mtazamaji, ya kuweza kumtukuza Mwenyezi Mungu na kuweza kumrudishia ni asante, kwa sababu kama si yeye angeweza kutoka kule. Aliweza kusema kwamba kile kipindi cha wiki moja tangia alipokamatwa tarehe 27 hadi tarehe 4, baba yake mzazi kipindi hicho alikataa kabisa kula chakula. Kwa hivyo ilikuwa ni bahati mbaya kabisa kwa serikali kuweza kuamua kumtesa mzazi wake kwa sababu aligoma kukula chakula. Unaelewa hao wazee, mpenzi mtazamaji, kipindi ambapo wameweza kusikiliza kwamba mtoto wao maybe anapitia changamoto fulani hapa hapa, alisusia kula. Alafu cha kushangaza tena, pastor aliweza kusema kwamba mama yake mzazi alikuwa traumatized, yani alichanganyikiwa Unaelewa akina mama, mpenzi mtazamaji, kipindi mtoto wake, binti yake, mtoto wake mvulana anapitia changamoto, lazima wale watu ambao wanashtuka zaidi ni mama mzazi. Mama mzazi wake mhubiri Pastor Ezekiel aliweza kususia naye kula chakula. Kwa hivyo pastor aliweza kusema kwamba itaweza kuchukua muda mwingi zaidi, ama itaweza kuchukua kitu kama wiki chache hivi ndiposa mama yake aweze kurejelea katika hali ya kawaida, pamoja na baba yake mzazi aweze kurejelea katika hali ya kawaida. Umeona? Kwa hivyo neno la mwisho ambalo pastor aliweza kusema kwamba kabla serikali haijaweza kumkamata mtu inafaa kwanza kuweza kufanya uchunguzi na kuweza kupata ushahidi. Umeona? Sababu kuu ambayo iliweza kufanya, mpenzi mtazamaji, pastor akaweza kuachiliwa ni kwamba serikali iliweza kukosa ushahidi wa kutosha kuweza kumzuia. Kumbuka kwamba pastor aliweza kuachiliwa kwa cash bail ya 1.5 million ama bond ya 3 million. Kwa sababu gani? Hii ni njia moja ya serikali kuweza kuficha ushahidi kidogo, yani kuweza kupotezea njia hivi hivi ndio hiyo kesi iweze kutupiliwa. Kwa sababu gani? Hawakuweza kuwa na ushahidi wa kuweza kumshtaki pasta. Na mimi na wewe, unajua pasta aliambiwa kwamba kwa kila wiki au akiripoti katika afisi ya DCI mara moja. Umeona? Hii kesi, mpenzi mtazamaji, haitaenda mbali. Hii kesi itakuwa wanamwambia ripoti mara moja, mara mbili, mara tatu, kesi ishi. Umeona? Ndio maana pasta akaweza kusema kwamba kipindi ambapo serikali inataka kumzuia mtu, lazima waweze kufanya uchunguzi kwanza, wawe na tangible evidence itaweza kuwafanya waweze kumfunga ama waweze kumkamata mtu huyo. Umeona? So, je, mpenzi mtazamaji, wazo lako ni lipi kwenye swali langu ambalo nauliza? Wewe, hii kesi ambayo unaona Pastor Ezekiel aliweza kukamatwa na wakaweza kumwambia kesi yake haijaisha, japo wameweza kumwachilia kwa dhamana, Wakamwambia kesi yake haijaisha. Wewe unaona kwamba hii kesi itaenda mbali kweli? Kwa sababu watakuwa walimwambia kwamba aweze kuwa akielekea kule upande wa DCI na kuweza kuripoti mara moja kwa wiki. Wewe unaona itaenda mbali kweli? Ingekuwa ni vizuri kabisa uweze kutoa mchango wako wa maoni. Nakumbuka kwamba Raila Odinga, mpenzi mtazamaji, kipindi ambapo alipofika upande wa Shakahola aliweza kusema kwamba serikali iache kuingilia mambo na uhuru wa kuabudu hapa nchini. Iwapo wanataka kuwakamata wahubiri waanzie Ruto. Kwa sababu gani? Ruto amekuwa akitembea na Mackenzie, Ruto amekuwa kama Mackenzie yuko na tatizo, na hivyo basi Ruto yuko na tatizo. Hivyo basi Raila Odinga naye akaweza kuomba kutoka upande wake serikali iache kuingilia mambo na huduma hapa nchini. Ingekuwa ni vizuri. Unapokeaje hili ni jambo la Uhuru kuweza kusema kwa, yani Raila kuweza kusema kwamba serikali haipaswi kuingilia uhuru wa kuabudu hapa nchini? Toa mchango wako na rejea na mengi zaidi. Jina langu nafahamika kama Mr. Egoit na hichi ndicho kituo chako nambari 1 cha Kenyan Media kinachokusogezea matukio ya hivi punde.